Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, pia like yako ni muhimu sana. Hivyo utapata madarasa mengi na mazuri ya kuweza kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Basi leo tutajifunza kuyeyusha white chocolate, chocolate nyeupe ambayo nimekuwa nikiulizwa sana na wanafunzi wangu. Hivyo nikasema si mbaya nikashare nanyi jinsi ambavyo tunayeyusha white chocolate. Ni rahisi lakini nataka umakini wa hali ya juu kwa sababu ni nyepesi kuganda, pia ni nyepesi kujishika kabisa, kwa hiyo lazima uwe makini kuitengeneza. Basi hapa tumeshaikatakata katika vipande vidogo. Unaweka kwenye bakuli ambalo ni kubwa size ya sufuria ambayo unatengea maji jikoni kwako. Basi maji yako yakishachemka, unasema haya yamechemka sawa sawa. Basi unachukua bakuli lako unaliweka hapo juu. Sasa hakikisha ile bakuli limeshikana na sufuria, lisiwe limedumbukia ndani kuleta mvuke ndani yake. Kuna namna ya kuchemsha pia kuyeyusha dark chocolate yenyewe haina masharti sana kama hii white chocolate. Hii kidogo ni sumbufu na inataka umakini sana. Basi hapa utapunguza moto uwe mdogo sana. Moto wako ukiwa mkali itaungua. Ni nyepesi sana kujishika. Kwa ambaye alishawahi kupambana na white chocolate na imani anaelewa ugumu wake. Kwa hiyo utaenda nayo taratibu. Ni nyeupe sana, kwa hivyo na bakuli ni jeupe, tutavumiliana, haitaonekana sana kama hivyo, lakini unaweza ukaiona kwa mbali kama imeanza kuyeyuka hivi. Kwa hiyo tutaenda tunavumiliana hapo. Hapa kidogo tunaiona kwa umakini. Basi huwa ina vidude dude ndani yake. Kwa hiyo chukua hii spatula yako ambayo iko ngumu ngumu kidogo uweze kuvisugua sugua, basi inayeyuka vizuri. Hata kama ni kijiko unatumia ni safi, kwa sababu kijiko kina uwezo wa kukandamiza kwa chini. Basi hapa tayari iko imeshayeyuka vizuri. Hapa sasa unaweza ukaiweka pembeni mwiko wako kama hivyo, ushazima zima jiko tayari, unaweka kwenye kifuko. Sasa hii kama nilivyosema, white chocolate inakuwa ni rahisi sana kuwahi kuganda, yaani upepo kidogo imeshakauka. Kumbuka hatujaweka chochote ndani yake. Kwa hiyo hapa kidogo nimechelewa kuiweka, unaona nimekuwa nzito nzito kidogo. Nachelewa pia kwa sababu ya kuhakikisha kila kitu mnakiona na sifanye haraka haraka ili uweze kuelewa. Lakini hapa jitahidi weka kwenye kifuko ikiwa bado inachuruzika vizuri zaidi. Hapa nimeweka ikiwa nzito nzito. Basi tutaona itakavyokuwa imeenda kwenye keki yetu. Kwa hiyo hapa tutakata kisha tutaweza kuichuruzisha kwenye keki yetu. Kama nilivyosema, hakikisha umeiweka ikiwa na wepesi zaidi ili iweze kutembea vizuri kwenye keki yako. Unaona hapa tunaenda taratibu ili tuelewane. Unaona, angalia tulivyoanza mwanzo ilikuwa nyepesi, tunavyozidi kwenda inazidi kuwa nzito. Kwa hapa na kuna hali ya baridi kidogo, kwa hivyo inawahi kuganda. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kutokana na hali ya hewa uliopo. Unaona hapa, kwa sababu nafundisha, basi inaenda inanigandia njiani. Kwa kifupi imeshaganda. Sawa? Yaani hapo ni chocolate. Kumbuka wengi wanauliza unachuruzisha na nini? Basi fuatilia video kwa umakini ili uweze kujua white chocolate inafanywaje ili iweze kuingia kwenye keki. Na nitafanya nyingi nyingi video pia, nitafanya za rangi ili wote tuweze kujua na tuweze kufurahia upambaji wetu wa keki. Basi siwezi kuendelea kuichuruzisha tena kwa sababu imeshakuwa nzito. Yaani ikisha kuwa hivi nzito, hii inafaa kwa kazi nyingine.
huwezi tena kuifanyia dripping. Basi hapa na imani utakuwa umeelewa. Kama kuna shaka bado, comment hapo chini, niambie tu wapi umeshindwa, wapi hujaelewa vizuri, nami nitaweza kuirudia video kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo usisite kucomment hapo chini, tutaweza kuendelea kwa ngazi na ngazi ili wote tuende sawa. Basi kama ulivyoona matumizi ya jinsi ya kutumia white chocolate, nitapenda unikomentie hapo chini, utaniambia wapi huwa unafeli zaidi, wapi huwa inakataa na nini hasa changamoto yako kwenye swala zima la kufanya dripping, iwe ya white chocolate, iwe ya dark, iwe ya milk. Nitakuwa tayari kushirikiana nawe. Basi usisahau kulike, ni muhimu sana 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 katika ukuaji wa chaneli yetu. Pia komenti yako ni muhimu, inasaidia kupata video nyingine ya mbele, na pia ndio mawasiliano yangu mimi mwalimu na wewe mwanafunzi. Ama tunaweza kujua nini kingine changamoto, isiwe white chocolate ama dark ama chochote kile kuhusu upishi wa keki au na vinginevyo tunavyovifanya Mziwanda Bakers. Kwa hiyo nitapenda kushirikiana nawe. Asante sana, nikutakie siku njema.